Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wangu. Nawakaribisha katika kipindi cha Biblia Inasema. Kipindi hiki ni kipindi muhimu sana kwangu na kwako kufuatilia mambo yaliyomo katika Biblia na kuona namna Biblia inavyosema. Basi majina yangu ni Mchungaji Patrick Mhae, natumika katika kanisa la Anglikana hapa Moshi. Na kukaribisha sana ufuatane nami. Hatujawa hewani kwa muda mrefu, lakini walau leo tunamshukuru Mungu tumepata nafasi hii ya kuwa hewani. Basi karibu sana ushirikiane nami katika kipindi hiki muhimu cha Biblia Inasema. Leo tutaangalia sura ya 29 mpaka ya 35 ya kitabu cha Mwanzo. Leo tunatazama uzao wa Yakobo, uzao wa Yakobo ambaye baadaye aliitwa Israeli. Kwa hiyo tutaangalia wana wa Israeli na baba yao. Tutaangalia ukoo au wana wa Israeli au wana wa Yakobo. Kama mjuavyo, Yakobo alikuwa na watoto 12 wa kiume, lakini pia alikuwa na mtoto mmoja wa kike ambaye tutaona jina lake. Sasa Yakobo ambaye baadaye Mungu alikuja kubadilisha jina lake na kumuita Israeli, ambaye alikuwa chanzo cha taifa la Israeli. Naomba ufuatane nami uone majina. Nataka nikutajie majina ya hawa watu ambao wameipasua dunia kwa historia yao, wameiteka dunia kwa historia yao, wameuteka ulimwengu kwa historia yao. Watoto wa Yakobo, watoto wa Israeli. Yakobo alikuwa na mke wa kwanza aliyeitwa Lea, na baadaye akamuoa mdogo wake aliyeitwa Raheli. Hawa wawili kila mmoja alikuwa na mjakazi wake mmoja, yaani leo tunaweza kusema house girl. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na house girl wake. Hawa watoto Lea na Raheli ni watoto wa mtu mmoja, watoto wa baba mmoja, na huyu baba alioa watoto wote hawa wa baba mmoja. Sasa tuangalie watoto wa huyu mtoto mkubwa au mke mkubwa aliyeitwa Lea. Lea alizaa watoto wafuatao. Wa kwanza aliitwa Reubeni, alizaa wa pili akamuita Simoni, mtoto wake wa tatu alimuita Lawi, mtoto wa nne alimuita Yuda, wa tano alimuita Isakari, wa sita akamuita Zabuloni na wa saba akamuita Dina. Huyu mtoto wa saba katika watoto wa Lea aliitwa Dina. Ni mtoto pekee wa kike aliyezaliwa kwa Lea. Raheli alizaa, yeye alibahatika kupata watoto wawili tu. Mungu alimfunga, alikuwa hazai, lakini baadaye alikuja kumfungua tumbo lake akajipatia watoto wawili. Mtoto wake mkubwa alikuwa anaitwa Yusufu na wa mwisho ni Benjamin. Hawa wawili ni watoto wa Lea mdogo wake na Lea, watoto wa Raheli mdogo wake na Lea. Sasa kama nilivyokuambia, walikuwa na wajakazi au wafanyakazi wao. Wafanyakazi hawa nao walipata watoto baada ya wake za Lea, samahani, wake za mzee Yakobo kufika ukomo wa kuzaa, basi ilibidi wampe mzee azae na hawa wajakazi au mahouse girl. Sio jambo rahisi kwa ulimwengu tulionao leo, mama kumruhusu baba kuzaa na mfanyakazi wa nyumbani, sio jambo rahisi, lakini liliwezekana wakati huo. Haya, house girl wa Lea aliitwa Zilipa. Huyu alikuwa anaitwa Zilipa.
Na huyu alimzalia watoto wawili. Mtoto wa kwanza aliitwa Gadi na wa pili aliitwa Asheri. Kwa hiyo huyu ni mjakazi wa Lea, alimzalia watoto wawili, Gadi na Asheri. Kwa hiyo utaona Lea sasa katika watoto saba, maana hawa waliitwa watoto wa Lea, sio kwamba ilihesabika kwamba ni wa mjakazi, walihesabiwa watoto wa Lea. Kwa hiyo kama alizaa watoto saba, ukiongeza wawili wanakuwa tisa kutoka kwenye nyumba yake. Watoto wa mjakazi wa Raheli aliyeitwa Bilha, huyu alizaa watoto wawili pia. Mtoto wa kwanza alimuita Dani na wa pili Naftali. Kwa hiyo alimuita Dani wa kwanza, wa pili akaitwa Naftali. Kwa hiyo hawa watoto wawili na wale wawili wa Raheli wanafika wanne. Kwa hiyo kwenye nyumba ya Raheli walizaliwa watoto wanne. Kwa hiyo sasa ukijumlisha unakuta watoto 13 waliotoka kiunoni mwa Yakobo, watoto 13. Iwapo huyu mdada hatajwi sana, lakini hawa wa kiume ndio wanaotajwa sana na ndio wamekuwa sababu ya taifa la Israeli. Hii ni sura ya 29 ya kitabu cha Mwanzo mpaka sura ya 35 ndiko habari zao zinakopatikana na majina yao na mambo mengine yote yanapatikana katika sura hizi ya 29, ya 30, 31, 32, 33 na 35. Mwisho tunajifunza nini katika watu hawa waliozaliwa kutoka kwa mtu mmoja, watu 13? Jambo la kwanza la kujifunza ni kwamba chanzo cha taifa la Israeli ni Yakobo, yaani Israeli. Na je, chanzo cha ukoo wako au uzao wako ni nani? Huyu Yakobo amekuwa mtu maarufu sana na amesababisha makubwa katika historia. Je, kwenye ukoo wenu chanzo cha mtu huyo ni nani? Je, alikuwa mtu maarufu au la? Kama hakuwa mtu maarufu, basi ukoo wenu si ukoo maarufu. Ziko koo maarufu. Kwa nini? Kwa sababu ya chanzo cha mtu aliyekuwa maarufu. Hivyo umaarufu wa ukoo wenu au ukimya wa ukoo wenu unategemea na aliyeanzisha huo ukoo. Ziko koo matajiri na ziko koo maskini. Hii inategemea na mwanzilishi wa koo. Kama alikuwa tajiri, koo hiyo itaendelea kuwa tajiri. Kama alikuwa maskini, huo ukoo utaendelea kuwa maskini. Mimi sizungumzi hiyo, lakini ninachozungumza ni hii kwamba Mungu anapenda watu wote. Ndio maana alisababisha kutoka Yakobo mpaka kuja huku kwetu sisi, nasi tunamwamini huyu Mungu. Kwa hiyo taifa la Israeli limekuwa sababu ya wokovu wetu, limekuwa sababu ya wokovu wetu kama tutakavyoona huko mbeleni. Lakini jambo muhimu ni hili, mtu wa Mungu, imekupasa kukaa katika mpango wa Mungu, imekupasa kukaa katika ukoo wa Israeli. Sisi ni Waisraeli tunaomwamini Yesu sasa, ni watoto wa Israeli na sisi wapya katika Kristo Yesu. Hivyo imekupasa kumng'ang'ania huyu Yesu aliyetoka katika ukoo huu. Mungu wangu akubariki na uendelee kufuatilia kipindi hiki, maana ni cha faida kwako na kitaendelea kukufaa sana. Na namba zangu za simu utazipata katika ukurasa wangu wa YouTube na ile mitandao mingine. Karibu sana, endelea kufuatilia na Mungu wangu akupe wakati mwema na ubarikiwe sana. Amen.